Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo baadhi ambayo yatakuonyesha kwamba wewe una mashambulizi ya kiroho
Awesome wonder and mighty ruler, the King of all the earth.
katika maisha yako, ambao wengi tunachukulia katika hali ya kawaida na yanaharibu maisha.
We bow before your throne. Awesome wonder
Kuna mambo tukifanya physical, yani kimwili,
and mighty ruler,
yanatokana na vile vitu ambavyo aidha vinatufuatilia au viko ndani yetu bila kufahamu.
of all we bow before your
Cha kwanza, ukiota unakula sio ukiota, ukiona unakula udongo sana na hujui kwa nini unakula udongo na huwezi kuacha, mchele mbichi, mkaa au vitu ambavyo vikiweka katika hali ya kawaida mbele ya watu wengine hawawezi kula, ujue kana kwamba una roho ambayo iko ndani yako inaokufanya hivyo ule hivyo vitu, unahitaji ukombozi.
and worship.
Ukiota unakimbizwa, unadondoka kwenye mashimo,
Everybody lift your voice.
unapanda milima ambayo umalizi, unatembea kwenye mazingira ambayo huyajui, ujue unafuatiliwa kwenye ulimwengu wa roho.
And we
Ukiota unaogelea kwenye maji ukashindwa kuyavuka hayo maji, maana kuna jaribu liko mbele yako ambalo hutaweza kulivuka, labda uombe na kulivunja. Lakini ukiota umevuka hayo maji baada ya kuogelea, iwe ni mto, daraja, manake Mungu anakuambia kwamba jaribu ambalo liko mbele yako au ambalo unalo tayari utaenda kuvuka. Kwa hiyo ongeza maombi. Ukiona au ukiota uko mjini lakini kila wakati uko kijijini kwenye mazingira uliozaliwa, tena unajiona wakati mwingine ukiwa mdogo, manake wewe hauwezi kwenda mbali, utakuwa ni mtu wa kupanda juu kiuchumi au kimambo unayofanya na kwenda chini. Unahitaji ukombozi. Mungu akubariki sana. Nitaendelea kuyaongelea kadri ninavyopata muda, na kama utatamani pia maombi, basi tafuta kanisa lenye nguvu ya Mungu ya kutosha, utasaidiwa. Lakini ukipenda kufika na kuniona, njoo Kongowea Kibaha. Maanake kama uko Mbezi, panda magari ya Mlandizi au Kongowea Kibaha. Tumeona nimefanya kazi ya Mungu miaka 13 na Mungu lazima anifundishe haya. Nimeona watu wakifunguliwa. Kwa ukipata ofaa na itakuja ni kuombea zaidi, lakini kuelekeza jinsi gani ya kuendelea kutoka. Lakini mambo haya pia yanasababishwa na roho za familia tulikotoka, spirit of death. Wengine na ukiota uko makaburini, hiyo ni roho ya mauti. Ukiota uko kwenye maji na unafanya kitendo cha mapenzi, maana huyo ni jini mahaba na unahitaji kutoka, hiyo ni spiritual husband. Ukiota uko nyumbani na unaona watu waliokufa, maana ni roho za mauti. Maana roho ya mauti haimuui tu mtu akiwa amekufa, inaweza kuua chochote unachokishika kwenye maisha, na ikawa uchumi, ikawa ndoa, ikawa biashara au chochote. Maanake njoo, kama unatokea Dodoma, shuka Kongowea Kibaha. Kama unatokea Chalinze, watu wanatokea Chalinze, bado unaweza Chalinze, shuka Kongowea Kibaha, lakini kwa magari ambayo hayapiti Bagamoyo. Lakini kama unatoka Dar es Salaam, hakikisha tafuta Mbezi, Mbezi ya Kimara, panda magari kokote unakotokea, kisha unatafuta Mbezi, panda magari ya Kongowe au magari yale ambayo ya Mlandizi, shuka Kongowe. Ukifika Kongowe, sema naenda kwa mtumishi wa Mungu Nabii Dennis Makundi. Namba ya siri ni 0715201868. Mungu akubariki sana. Share ili watu wakombolewe. Share, kuna watu ambao wakipata hii video yamkini yanaweza kukombolewa. Maombi ni bure, ushauri ni bure. Mungu akutunze sana katika jina la Yesu. Amen.